Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, gavana mpya wa Nairobi Johnson Sakaja ameapishwa hii leo katika hafla ambayo ilihudhuriwa na naibu wa rais William Ruto na viongozi wengine. Sakaja akiahidi kutekeleza majukumu yote bila kuzingatia misimamo ya kisiasa, huku akiahidi kuendeleza miradi yote ya NMS baada ya NMS kukamilisha muda wake wa kuhudumu mwezi Oktoba. Wawakilishi wadi wa mrengo wa Azimio waliokerwa na kuhudhuria kwa Ruto waliondoka kwenye hafla hiyo, na japo wakaahidi kushirikiana na Sakaja. Willy Lusige alihudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
Hongera sana.
Wanavyosema katika kila shindano kuna mshindi na mshinde. Gavana mpya wa kaunti ya Nairobi Johnson Arthur Sakaja akiapishwa ili kuanza kutekeleza majukumu yake.
Sorry if I never made you happy. I can't be there for everybody.
Ni kwenye hafla iliyofanyika katika jumba la mikutano la KICC na kuhudhuriwa na wandani wa Sakaja akiwemo Rais mteule William Ruto.
I, Sakaja Arthur Johnson, do swear.
Na baada ya kula kiapo, Sakaja akitoa ahadi tele kwa wakazi wa kaunti ya Nairobi na kusema kuwa utendakazi wake hautegemea upande wowote.
It will not be easy. There are no quick fixes. There are no silver bullets. There's a lot of work to be done and to deliver on this future. And I hope that we will all work together.
Suala la NMS likijitokeza, ikumbukwe kuwa taasisi ya huduma za jiji la Nairobi almaarufu NMS ilianzishwa na serikali kuu chini ya usimamizi wa Rais Kenyatta na kupewa baadhi ya majukumu ya serikali ya kaunti ya Nairobi kwa miaka miwili kuanzia tarehe 25 Februari mwaka 2020 baada ya gavana aliyekuwepo Mike Sonko kulemewa na majukumu hayo.
And I'm glad that General Badi, contrary to what has been out in the media, is very ready to fully hand over all the functions of Nairobi County to the people.
NMS ikiongozwa na mkurugenzi wake Meja Jenerali Mohamed Badi ikisema imeanza kufunganya virago na licha ya kuwa kandarasi yake ingekamilika mwezi Oktoba, itarejesha majukumu yote kwa serikali ya Sakaja katika kipindi cha majuma mawili yajayo.
NMS has accomplished all the tasks given to do within the 2 years. We will start the process of handing over from next week.
Rais mteule William Ruto akimvisha koja Sakaja na kuwataka wakazi wa kaunti ya Nairobi kumuunga mkono.
Congratulations. You have made us proud.
Sakaja akiahidi kuendeleza miradi yote ya NMS ambayo bado haijakamilika na kutoa ahadi tele licha ya hali ya Nairobi kuwa mbovu na taka zikiwa zimelisakama jiji katika maeneo mengi pamoja na changamoto ya uhaba wa maji katika baadhi ya mitaa ya Nairobi.
Be ready to make decisions affirmatively.
Today, we commit to delivering a Nairobi where the true spirit and promise of devolution is realized.
Baadhi ya wawakilishi wadi wa mrengo wa Azimio wakionekana kughadhabishwa na uwepo wa Ruto kwenye hafla hiyo na kuondoka mapema licha ya kuahidi kufanya kazi na Sakaja. Upande wa Azimio ukiwa na wawakilishi wengi ambao ni 44 kwenye kaunti ya Nairobi ambayo ina jumla ya wawakilishi wadi 85.
Sakaja won the election. We have no issue with the governor. But anything contrary to be part of a function graced by William Samoei Ruto, we can't be.
Baada ya Sakaja sasa kuapishwa na kutoa jukumu lake kama gavana wa nne wa kaunti ya Nairobi, macho yote yatalenga ikiwa ataweza kutekeleza ahadi zote alizotoa. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Na ili kuonyesha